Juma hili la maombi katika kanisa letu la Kiadventista kote ulimwenguni, na ni juma ambalo ni la maana sana katika familia zetu. Ni wakati inaitwa Family Togetherness and what? Family Togetherness Week, Prayer Week for our family. Kwa hivyo tumekaribishwa zote na tumehusishwa katika familia ya ulimwengu kote kama Waadventista ili tuweze kuendelea na jambo hilo. Na tumekuwa na somo ambalo tutakuwa tukilipitia in the afternoon. Kiongozi wetu naamini ya kwamba ameweza kujitayarisha ili tuweze kuona ni nini kilikuwa katika, ndio wale ambao hatukuweza kuhudhuria tuweze kuona ni nini ilikuwa, tuweze kujifunza katika juma hili. Nilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa tuweze kuyazungumzia, kuyazingatia katika familia zetu. Na sasa kwa vile masaa imeenda sana, tutachukua Biblia zetu tupate wazo ambalo litatuongoza, lile ambalo tulisomewa katika Nehemia 4 verse 14. Na kabla hatujaendelea tupate ombi. Baba na Mungu wetu ishie juu mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi hadi wakati huu. Umetutunza, umetulinda. Nimesimama kwa ajili ya kutoa neno lako siku ya leo. Sina uwezo, sina nguvu, nitumie kama chombo, unipe kile ambacho kinahitajika siku ya leo kwa ajili ya familia zetu. Na utubariki na utuongoze. Tupe mwanzo mwema na mwisho mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante. Ningependa tuingie katika kitabu hicho cha Nehemia na tutasoma kuanzia Nehemia chapter 1. Kuna kitu ambacho ningependa tuweze kupata hapo na kitakuwa cha manufaa katika wakati huu ambapo tunapofikiria kuhusu familia zetu. Nehemia chapter 1, tuteremke hapo tu kidogo na tutaweza kuona mambo kadhaa ambayo yanaweza pia kutusaidia siku hizi tunazoishi. Chapter 1 verse 1.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa katika Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana Israeli tulizozifanya juu yako, naam, juu ya nyumba ya baba yangu nimefanya dhambi, nimetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilolisema, mkikosa kuwatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika upande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo.
Sawa, nifikisha tu hapo. Haya, hapa tunampata Nehemia.
Na wakati mmoja tunaambiwa ya kwamba wakati huo wana wa Israeli kuna wakati walikuwa wanajipata wamekuwa mateka. Wako katika nchi ya ugeni, mahali ambapo wamepelekwa si kwao, si kwao nyumbani, wako katika nchi ambayo ni ya utumwa. Tunajua wakati mwingi walikuwa wanaenda na mtumwa anakosa kuwa na haki, anakosa kuwa na freedom, anakuwa na wakati ambao ni mgumu. Sasa Nehemia akawa anafanya kazi kwa mfalme, naye pia ni mateka, naye pia alipopenda pale ikawa ya kwamba yeye yako katika hali ambayo ilikuwa ni bora kuliko wengine. Na sasa kuna mambo ambayo ningependa tujifunze kutokana na kitabu hiki cha Nehemia. Unaweza enda uchukue muda wako ukisome vizuri chote. Lakini tunaona Nehemia akiulizia mambo ya kwao nyumbani. Ako mahali kwa ugeni, brother yake akaja kumuona. Na alipokuja kumuona, anamuuliza swali moja. Je, huko nyumbani kuko aje? Wale wengine waliowachwa wanaendelea aje? Watu walitekwa ama wanaendelea aje? Wale ambao walitekwa wanaendelea aje? Alikuwa concerned na mambo ya familia yake. Alikuwa concerned na watu wao. Tunaambiwa ya kwamba ripoti aliyopewa haikuwa ripoti ya kufurahisha. Aliambiwa ya kwamba hao watu hawako vizuri, hawana furaha, wako na stress. Wale ambao walitekwa hawafurahii hata kidogo. Wale ambao walioachwa nao pia wako na huzuni, hawana raha, hawana amani, hawana lile ambalo unaweza furahia. Yeye akasema, na si hiyo tu, kuta za Yerusalemu zimefanya nini?
Imebomolewa.
Zimebomolewa. Nazo gate za huko zimefanywa nini?
Bomolewa.
Zimechomwa. Si kung'olewa, nafikiri hapo imeandikwa zimechomwa. Yaani ilikuwa ni ya kwamba huko nyumbani si kuzuri, mambo imekuwa ni vibaya. Je, sisi huwa tunachukua nafasi yetu kuulizia ndugu na dada zangu wako aje? Familia yetu iko aje? Unapoona wenzako unaulizia kunaendelea aje nyumbani, wako aje? Na ripoti unayopewa unafanya nini baada ya hapo? Tunamkuta Nehemia anapopewa ripoti hiyo, hakusema hapana, mimi niko sawa, shauri yao. Hapana, hakusema hivyo. Yeye alisema kama ni hivyo, alihusunika sana. Jambo la kwanza alihusunika na akafanya mambo mengine mawili. Alifanya nini na nini?
Funga.
Alifunga na kuomba. Kwa siku zilizofuata alihusunika sana. Na tunakuja katika chapter 2. Chapter 2 anapoendelea hapo verse, tulisoma hapo chapter 2 verse 2.
Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana.
Nikamwambia mfalme, endelea.
Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi, nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme, mfalme, ukiona vyema, na nipewe nyaraka na maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili unipe miti ya kufanyiza boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yake.
Okay, asante. Fikisha tu hapo. Tunaambiwa ya kwamba yeye alipohusunika akafunga akaomba.
Haikufikia tu hapo, yeye alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Mfalme alipokuwa anahitaji kinywaji, yeye ndiye alikuwa anatayarisha kinywaji hicho. Na alipokuwa anamletea kinywaji, siku moja ikawa alipoingia, ikawa ya kwamba mfalme alinotice kitu tofauti. Ukumbuke huyu pia ni mateka na amekuja. Amejulikana tabia yake, amejulikana jinsi alivyo, anamuona siku baada ya nyingine. Na akaona hapana, leo hauko kawaida. Mbona umehusunika? Na kile ninajua wewe si mgonjwa. Mfalme angejua ya kwamba wakati Nehemia ako mgonjwa na wakati ako na stress. Alinotice na akajua na akaona ya kwamba huyu leo si kawaida. Hapana, leo kuna shida. Akamuuliza, leo unaonekana hauko sawa. Ni nini inakusumbua ndani ya moyo wako? Ni nini hii ambayo inakusumbua? Mara nyingi tunakosa kunotice shida za wenzetu. Tunaona mambo ikiwa kawaida, tunaona mambo ikiwa ni kana kwamba ni kawaida, ama inakuwa ya kwamba we don't care, ama inakuwa ya kwamba wewe hauko kama mfalme huyu ambaye alinotice kuna tofauti. Akasema ya kwamba hapana, haikuangi hivi. Unaponiletea kinywaji ama unapofanya kazi yako hapa State House, na ukumbuke ni State House huko, president ana notice ya kwamba hapana, huyu mfanyakazi wangu, huyu waiter, huyu ambaye ananiserve hayuko sawa, anaonekana kuna shida iko ndani yake. Akiwa mfalme jinsi hiyo, aliweza kunotice na hakuignore, akamuuliza, niambie shida ambayo inakusumbua. Naye akawa na opportunity ya kumuelezea kuhusu familia yao, kuhusu mambo ya kwao. Na Mungu ana notice shida ambazo tunapitia. Anatuuliza, tumekuja kwa ibada siku ya leo, uko na familia ambayo umewakilisha. Na nafurahia ya kwamba kiongozi alinotice ya kwamba hapa vijana ni wachache, ambassador ni wachache, wazee ni wachache, lakini mama sijui huku sema uko sawa na wamama pia wanahitaji kuoga ama wako sawa hao. Alinotice ni kunafikia mahali ambapo unahitaji kunotice ya kwamba mambo haiko sawa. Kanisa nzima hili kuwa na mzee mmoja, kuwa na kijana mmoja, kuwa na ambassador mmoja si kawaida. Na ni jambo ambalo inafaa tufunge na tufanye nini? Na tuombe kama Nehemia. Tunapozungumzia kuhusu familia hii ya kanisa hili la Theta, kanisa letu la nyumbani, familia yetu ya nyumbani, unaulizwa ni shida gani ulio nayo? Mfalme alinotice ya kwamba hii si kawaida. Hivi hivi ambavyo haumezoea kuwa mtu wa kusmile, mtu wa furaha, mtu ambaye unaendeleza mambo yako vizuri, lakini leo inakuwa ni tofauti. Shida yetu nasi leo tunaulizwa, shida tuliyo nayo ni gani? Shida yetu hapa Theta ndiyo gani? Tunaulizwa na mfalme ambaye ni Mungu wetu, shida gani tuko nayo? Tunasema ya kwamba ni space, ni plot, ni kuta zimeanguka, milango ya choo ilikuwa imeanguka, mambo kama hayo. By the way, ninaona story hii, naona ya kwamba kuna wakati ambapo hapa palikuwa neglected, hapa palikuwa pameachanishwa, na tunazidi kuulizwa na mfalme wetu ambaye ni Mungu wetu, shida tuliyo nayo hapa Theta ni gani? Shida tuliyo nayo hapo kwetu nyumbani ni gani? Hapo unapoulizia ndugu yako na dada yako, ni shida gani ambayo unaweza leta kwa mfalme ambaye anauliza shida ya kwako nyumbani ni gani? Nehemia akawa na nafasi nzuri ya kuelezea mfalme, lazima niwe na huzuni, jambo ambalo linanihuzunisha. Na ukumbuke anasema huko nyumbani kwetu, mahali babu zangu wamezikwa, mahali watu wetu wamezikwa, mahali ukumbuke sasa huko ni mahali ambapo watu wazee babu zao walikufa, watu walitekwa mateka. By the way, hata si watu wengi wanaishi. Ni ya kwamba kuko na shida, lakini yeye hakuaibika kusema. Wakati mwingine unaweza pata opportunity usahau ya kwamba kwenu kuna shida, eh? Useme mimi, by the way, mara nyingi huwa tuna pretend tunaishi maisha ambayo tunaonekana hapa Nairobi, lakini ukiulizwa kwenu ushago kuko aje, eh? Mama John, ukiulizwa hata hutaki tujue sana huko, uwezi elezea, eh? Dada Agnes, ukiulizwa kwenu ushago kuko aje, watu wenu wako aje na wale ulioacha huko, maana wewe umekuja town, uko hapa kwa mfalme, kwenu kuko aje? Baba Kevin ulimwacha aje? Ako sawa na watoto na wengine wako aje? Unaulizwa na mfalme, kwenu nyumbani Mambo yenu nyumbani yako aje? Je, utayapresent aje kwa mfalme ambaye anaulizia mambo ya kwenu ushago? Unasikia kuko sawa? Yeye alisema hapana, siwezi endelea kukaa hapa kwa mfalme, naomba unipee ruhusa mimi niende nikajenge, niende nikajenge kuta ambazo nimeambiwa zimebomoka, niende nikaangalia mahali ambapo hakuna gate, zimechomeka, naomba. Na mfalme akamuuliza, sasa ungependa nikusaidie aje? Just imagine President Ruto akuulize, ungependa nikusaidieje Weru? Would you have some list of mambo ambayo ungependa akusaidie? Are you ready with the list ya mambo ambayo ungependa akufanyie? Na anasema hapana, mimi nitakupeleka. Na tunaambiwa ya kwamba hata Malkia alikuwa hapo, hakuaibika kusema. Alisema hapana, mimi ningependa kuenda kujenga kuta ambazo nimeambiwa zimebomoka. Na alijua ya kwamba mimi niko confident na ninataka kwenda nikatengeneze kuta za huko kwetu nyumbani, nikaangalie watu wetu ambao nimeambiwa wanahuzunika, nikaangalie watu wetu ambao nasikia waliachanishwa, nione vile nitawasaidia. Yeye alikuwa tayari kusimama na familia yake na watu wa nyumbani kwao. Sijui wewe ukiwa peke yako kama uko tayari kusimama na watu wenu, kusimama na familia zenu, kujenga kuta ambazo zimebomoka za familia yenu. Unaweza kuta kuna kuta nyingi ambazo zimebomoka katika familia zetu. Kuta za maombi, je, bado ziko imara? Kuta za ibada bado ziko imara? Kama bado zimebomoka, uko na wajibu wa kufanya. Je, kuimba kwa pamoja, fellowship ya pamoja, kuta ambazo zimebomoka, wewe kama Nehemia uko tayari kwenda kuzitengeneza? Ni nini unachohitaji mfalme aweze kukupa? Yeye alisema, ningependa unipee ruhusa wale ambao wanakata mbao kule, nipewe barua niende huko forest, nichague mbao, nibebe mbao. Ukisoma hapo utakuta jinsi ambavyo alipeana list ya mambo ambayo angependa kwa mfalme. Niandikie permit, nikipita kwa gate huko ninaambiwa mfalme amesema enenda, you are on your way kwenda kutengeneza kuta za Yerusalemu. You are on your way kwenda kutengeneza gate ambayo imebomoka. You are on your way kwenda kufanya hayo. Sijui wewe ni ripoti gani uko nayo. Tunapomalizia wiki hii ya maombi katika familia zetu, sijui ni marekebisho gani ungependa kuyafanya. Labda familia yako hapo mbeleni ilikuwa na furaha, ilikuwa na upendo, ilikuwa na nini. Kuta hizo yawezekana zimebomoka, lakini wewe ndiye uko na solution. Wewe ambaye ni mmoja, ambaye umeletwa katika nyumba hii ya mfalme, ambaye umeletwa hapa kanisani, ambaye umekuja hapa leo, ambaye umetumwa siku ya leo, sijui ni ombi gani ambalo ungependa kuwasilisha kwa ajili ya familia yako. Ujihoji, nijihoji, nione ni wapi ambapo nitashikilia familia yetu. Nione ni wapi ambapo kuta zimebomoka, ambapo zinahitaji kurekebishwa. Na wewe ambaye umepata ripoti hii, ukumbuke hata Nehemia hakuwa ameiona, ameambiwa tu na brother yake, na akaona ya kwamba kama nimeambiwa hivi, ninajua my brother hawezi kuwa ananidanganya, na ninajua my brother hata yeye anako concern. Mimi nitachukua jukumu niende nikafanye kile ambacho kinahitajika. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu kwenda kufanya marekebisho kwa ajili ya watu wetu huko kwetu nyumbani. Tunapoendelea, tunaambiwa ya kwamba swali aliloulizwa ni ya kwamba huko nyumbani kuko namna gani? Swali ambalo pia nawe unafaa ujiulize siku baada ya siku, familia yetu iko namna gani? Ripoti ambayo unajua iko, utaiaddress aje? Hapo ndipo tunaona ya kwamba tunahitaji kufuatilia jinsi ambavyo tutafanya katika familia zetu. Tunaambiwa ya kwamba yeye mfalme alikuwa willing kusupport kwa njia yoyote ile. Kile ambacho alikuwa anahitaji yeye alikuwa apewe, aende akatumie katika marekebisho hayo aweze kufanya. Katika Nehemia 2:17, Nehemia 2:17, sasa tunaona Nehemia akianza kazi na akianza kuendelea na project ambayo ameamua.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, Na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha, na kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Okay, asante. Sasa tunaambiwa muda wa siku moja, siku ya pili, siku ya tatu akapanga safari kwenda. Tunaambiwa alipofika huko akaconfirm ya kwamba vile alivyoambiwa kumbe ilikuwa ni ukweli. Akaconfirm ya kwamba kumbe kuta zimeanguka. Akaona ya kwamba kumbe geti zimechomwa. Sijui zilikuwa geti za aina gani, ama zilikuwa za mbao ama za chuma, lakini zilikuwa zimechomwa. Ni kana kwamba kulikuwa na uharibifu mkubwa sana. Ni kana kwamba ni wanajeshi walikuwa wamekuja na wamevamia, wakajua mahali wataingilia, wakajua mahali watawaibisha. Tunaona Nehemia akisema ya kwamba saa njooni, njooni tukajenge. Anawaita watu. Tunaambiwa ya kwamba alitoka huko na watu wachache na akaja akaanza kumobilize watu, njooni tujenge. Tunaambiwa ya kwamba wachache walikubali, wale wengine wakaja. Sasa watu ambao walikuja nao katika hali ile ya kudiscourage, watu ambao hawakumtia moyo, watu ambao walimwambia ya kwamba sasa ni nini hii mnapanga kufanya, hata hajaanza kujenga, na anaambiwa ya kwamba wewe unajengaje na mfalme hajakubali. Wao hawakujua ya kwamba amri imetolewa, yeye amejitayarisha, amepewa kile kinahitajika chote, alitoka kwa mfalme. Je, wewe unapotoka kwa mfalme ambaye ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, utatishwa na watu ambao ni wadhihaka, watu ambao watapuusilia mambo ambayo unayafanya, project yako yoyote ile unayopanga kuifanya kwa sababu ya familia yenu, ya maombi, ya kusimamisha kuta ambazo zimebomoka. Je, wewe utafanyiwa madhihaka kama hizo na ukubali? Yeye hakufa moyo, aliwaambia jipeni nguvu, jipeni moyo, maana tutajenga ukuta wa familia hii ya Yerusalemu, maana tutajenga ukuta waweza kuendeleza mambo hayo. Na wao hawakufa moyo. Na akawaambia, nyinyi ambayo hamuoni ya kwamba tutaendelea, hamuna sehemu hapa, ondokeni, wachaneni na hiyo mambo, wachane na sisi. Na wakaanza kupanga kazi, wao wafanye kazi hii, hawa wengine wafanye kazi hii, wote walipangwa wafanye kazi hizo. Na tunaambiwa ya kwamba walipoendelea hivyo, watu wale wadhihaka, watu wale ambao ni wa kuvunja moyo waliendelea. Na katika dunia hii utaweza ngoja watu wa kukupa moyo, wa kukuambia endelea, uwakose. Unaweza ona ya kwamba hata wakati wa Yesu, Bartimayo na wale wengine walikuwa wanaita Yesu Kristo, Yesu nisaidie. Anaambiwa hapana, wacha kusumbua Yesu. Unaweza kuwa unaita Yesu, lakini watu hawakupi moyo. Hawakuambii ya kwamba bado utajibiwa maombi. Hawakuambii bado familia yako itasimama. Wengi wanangoja, wanaona hata kijana anapooa, anapoolewa, msichana anapoolewa, wengi wanasema wacha tuone wataenda umbali gani. Unapofungua biashara, wengine wanasema wacha nione, tuone utaenda wapi. Unafikiria wewe ndiwe wa kwanza kuweka biashara kama hii? Kulikuwa na ingine kubwa na ilifanya nini? Ilianguka. Unafikiria wewe ndiye wa kwanza kuleta matatu hapa? Watu walileta matatu na wakaleta tukutuku na zingine na zikashindwa nini? Kubeba. Wewe utakuta watu wa aina hiyo katika njia yoyote ile unapofanya, unakuta ya kwamba wengi ni wa kukuvunja moyo. Na je, wewe utasimama na msimamo kama Nehemia aliyesema hapana, mimi nilimuomba Mungu na alinisikia, nikaenda kwa mfalme. Na tunaambiwa ya kwamba hapo mwanzo ukianzia, alipoulizwa unataka nikufanyie nini, ninaona unahuzunika. Yeye alifanya nini kwanza? Aliomba Mungu. Aliomba Mungu, Mungu nipe hekima nijue kile ambacho nitaomba mfalme.
Sijui wewe unapoulizwa ungependa ufanyiwe nini, unafikiria kwanza kuhusisha Mungu katika ofa yoyote ile ambayo umepewa, whether hapa duniani. Wakati mwingine unaendanga interview unaulizwa ungependa kulipwa pesa ngapi? Ni wakati hiyo opportunity umepewa uconsult kwa Mungu. Hapa niko na swali, sijui kama ni la kunijaribu, sijui liko njia gani. Mungu, jibu ambalo nitapeana, hebu iwe ya kwamba umehusika katika majibu hayo. Na alipomuomba Mungu, yeye anapomwambia mfalme mambo hayo, mfalme hakukataa jambo hata moja. Na yeye nafikiri hapo, nafikiri hata yeye mfalme labda hata alimpeleka, alimwa company ama alimpea watu waende wakamsaidie. Na tunaona ya kwamba yeye mfalme alikuwa katika kusapoti jambo hilo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika jambo lolote lile, ofa yoyote ambayo ungepewa, muhusishe Mungu katika familia yako, katika familia yenu, katika kujenga kuta ambazo zimebomoka, katika kufanya mambo hayo yote, muhusishe Mungu katika mambo yako yote. Tunaambiwa ya kwamba wao waliendelea kumudhihaki na kumuonesha ya kwamba hakuna jambo lolote analolifanya. Na tunaambiwa ya kwamba unaposoma Nehemia 4 verse 6, Nehemia 4, ikawa sasa ni jambo la familia, ni la kuhusisha wote, family members wote waweze kuhusika katika jambo hili.
Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiusi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Endelea kidogo.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga.
Okay, asante. Tunaambiwa ya kwamba walipoenda at first walikuja na dhihaka zao, wakawaambia haya mambo mnayopanga hayawezekani, hayajawahi sikiwa mambo kama haya. Kuna watu wanakudiscourage at the first step. Na tunaambiwa ya kwamba walipoendelea, walipowaambia hapana, tutafanya na nyinyi hamuna sehemu hii, labda wakaenda. Tunaambiwa ya kwamba waliposikia hawa wamejenga, wakaendelea kujenga. Hapa tunawakuta katika phase ya ujenzi, wamejenga ukuta na umeendelea sana. Wakasikia kwamba hawa watu hata baada ya kuwajaribu kuwavunja moyo, hata baada ya kuwa discourage, hata baada ya kuwaonyesha ni kazi bure wanapanga, waliendelea kupanga na wakafanya. Na tunaambiwa ya kwamba hao watu wakaanza kupanga njama ya kuweza kuchafua, ya kuweza kuharibu, ya kuweza kupangua kile ambacho kilipangwa. Nehemia akajua hapa nimeanza kuwa na maadui. Kuna maadui wengi ambao wako katika maisha ambayo tunaishi. Kuna maadui wa familia zetu, kuna maadui wa maendeleo ya kanisa, kuna maadui wa mambo ambayo yamepangwa mazuri, kuna maadui wa mambo ambayo Mungu amekupangia. Je, utawajua? Nehemia aliwajua, akajua ya kwamba hawa hawataki tutengeneze kuta, hawataki tuweke gate, hao hawataki tuendeleze mambo haya. Yeye akachukua, akafanya mpango. Alifanya mipango gani? Tunaambiwa ya kwamba akaweka walinzi mchana na usiku, na ikawa ya kwamba fence inajengwa mchana, usiku wanalinda. Tunaambiwa ya kwamba bado ikawa bado haijatosha, ikawa ya kwamba bado hapa kuna shida, ni ya kwamba watajenga wakiwa bado na silaha, mkono mmoja silaha, mkono mwingine mawe. Unaona kazi ikawa ngumu, lakini ikabidi ni ya kwamba they built and protected. That is the topic yenye ningependa tufikirie siku ya leo. Building and protecting. We have to build our families. We have to protect our families. Na kuna inawezekana tufanye jambo moja tuache hilo lingine. Ukijenga bila kuprotect bado haitakuwa sawa. Ukiprotect bila kujenga bado haitakuwa sawa. Kama wangefanya kazi ya protection peke yake hawangeendelea kujenga. Kama wangeendelea kujenga bila kuprotect, wangekuwa wanajenga, hawa wengine wakifanya nini? Wakibomoa. Katika familia zetu Ni building and protecting. Sijui wewe umeshikilia sehemu gani katika familia yako. Sijui wewe umeshikilia sehemu gani katika kanisa lako. Sijui wewe huko nyumbani kwenu umeshikilia sehemu gani kama Nehemia. Nehemia alichukua hatua ya kutoka kwa mfalme, mahali ambapo alikuwa na comfort zone, mahali ambapo alilala akakunywa, mahali ambapo yeye mwenyewe alikuwa protected, akaenda kuwa sasa yeye ndiye ana protect, akaenda kuwa yeye ndiye anajenga, mahali ambapo alikuwa na watumishi, mahali ambapo alikuwa angekula na alale na alipwe, yeye akasema hapana, hii hainitoshi, hii haitakuwa sehemu yangu. Akachukua hatua, akatoka kwa mfalme, akaenda kwa msitu, akakata miti, akafanya hayo yote, akawapanga watu na ikawa kazi ngumu. Najua haikuwa rahisi. Unapoendelea, utakapoenda nyumbani, soma historia hiyo ya Nehemia na utakuta ya kwamba hakuwa na kazi rahisi. Lakini hayo yote hakuwa anafanya kwa faida yake mwenyewe. Alikuwa anasema hapana, tujenge, tujiondolee nini? Aibu hii. Aibu hiyo inaweza kuwa hata jina la Mungu lipate dhihaka. Unaweza kuta mambo mengine ambayo tunafanya, tunaweza kosa kujenga hata hapa Theta, tukose kujenga, lakini neno la Mungu halifanye nini? Likose kuinuliwa. Lakini tunafanya wajibu gani? Wewe peke yako uko na wajibu wa kufanya. Kama Nehemia uko na wajibu wa kufanya. Sijui umefikisha hatua gani. Sijui kama umetoka katika ufalme unaoishi. Sijui kama bado umeamua kuambia Mungu shida ambayo uko nayo katika maendeleo na mipango ya kanisa, katika mipango ya familia yako, sijui umeifikisha wapi. Nehemia alisimama na familia yake, aliweza kuhusisha kila mmoja ambaye alikuweko. Tunaambiwa ya kwamba aliweza kuwahusisha wote katika jambo hilo. 4 verse 14. Anzia 10, 12.
4:14 Nikatazama
Anzia 10 kwanza.
4 verse 10. Wakasema, Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kama kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu, mwenye kuogofya, na mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
Okay, asante. Tunaambiwa ya kwamba yeye aliendelea kuwapa moyo, akawaambia msiogope, piganieni ndugu zenu, wana wenu, daughters wenu, wake zenu na wote wa nyumba yenu. It was a family affair. Vile ambavyo tunavyosema ya kwamba imekuwa Family Togetherness Week, jambo hili ni letu zote, kuanzia watoto, vijana, ambassadors, wazee, wamama, wageni, zote tumehusishwa katika mpango huu. Na je, wewe umehusika kiaje? Wewe umejua sehemu yako. Wote waliweza kuhusika. Nehemia alizidi kuwa encourage na kuwaambia hapana, msiogope. Hapana, muendelee kuwa na nguvu, muendelee kujipa moyo, muendelee. Yeye akawapanga. Ikafika mahali ambapo watu wa kujenga walikuweko, walinzi walikuweko, wale ambao wangefanya zote mbili, ulinzi na ujenzi, akawahusisha katika familia zetu. Mahali ambapo unahitaji kuwajibika, kama ni ujenzi uweze kujenga, kama ni ulinzi uweze kulinda, kama ni jambo lolote lile linahitajika. Na tunazungumzia kuhusu familia hii, kuanzia nyumbani kuja hapa kanisani. Hapa kanisani tunajumuishwa katika familia ya Mungu ambayo inahusisha familia yako mahali yoyote. Yule ambaye ako hapa ako na sehemu hapa na nyumbani. Je, Umesimamisha sehemu yako namna gani? Ninapoenda kumalizia, kuna mambo kadhaa ambayo sasa itabidi tuendelee kujipangia. Na tunaambiwa ya kwamba unaposoma katika kitabu cha Luke 15 verse 20, utakuta kijana mmoja, the prodigal son, ambaye alikuwa ameenda mbali sana na nyumbani. Yakaja akawa ya kwamba alipoona shida kule akakumbuka nyumbani. Ni kama tu huyu ndio huyu Nehemia aliweza kuuliza mambo ya kwao nyumbani. Huyu kijana alijua ya kwamba kwao nyumbani jinsi ambavyo kulivyo, na akasema hapana, sitasumbuka tena. Kwangu kwetu nyumbani babangu ana wafanyakazi wanafanya, ana wafanyakazi ambao anawalipa, wanakula vizuri, wanalala vizuri, hata teseka tena, akijua ya kwamba nyumbani kuna mahali ambapo anaweza pumzika. Labda sisi tumetanga mbali sana, labda hata sisi ndio tumetoroka kwetu nyumbani, badala ya kujenga tukatoroka, tukakosa kujenga. Tukijirudia, turudi kwa Mungu, tutaishi naye vizuri, tutajoin wengine katika ujenzi. Labda sisi ndio tulikuwa tukibomoa, labda sisi ndio Sanbalati hao ambao waliambia wengine hapana, haitawezekana. Ujichunguze moyoni mwako, uone ni mimi bado niko nyumbani, ni mimi ambaye sioni shida ambayo iko kwangu na kwetu, ndio uweze kuwajibika. The prodigal son alipojirudia, akaona yeye hakuhusika katika ujenzi huo, aliweza kujirudia. He came back to his senses na akasema ya kwamba sasa chenye nitafanya, nitachukua hatua nirudi nyumbani. 5 verse 20 inasema nini?
Nasema
15 verse 20, sorry.
soma
Luke 15 verse 20. Luke.
Luke 15 verse 20. Nasema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosea juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena." Lakini baba alimwambia watumwa wake, "Lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, basi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwana wangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana." Wakaanza kushangilia.
Okay, asante. Tunaambiwa baba nyumbani bado anangoja. Baba anatupenda zote wa familia yake. Mahali popote tulipo, tuwe tumetanga mbali naye. Kama alimpokea the prodigal son, tunajua mambo aliyokuwa amefanya. Alikuwa ameweza kugawiwa sehemu yake, anarudi nyumbani bila sehemu, anarudi nyumbani bila chochote. Baba huyu angekuwa na right ya kumwambia, wewe my son, nilikugawia sehemu yako yote, na ninajua tulipokuwa tukiachana uliniharas kabisa na ukaniambia nikugawie yote na ili uweze kuenda nayo, na nilifanya hivyo, nikakugawia ukaenda. In fact, huyu kijana mwingine aliyekuwa na complain alikuwa na right ya kucomplain, kusema hapana, mimi ndiye niliachwa hapa, mimi ndiye mwenye hizi vitu zote, halafu unakuja unamchinjia, unamvika kanzu, unamvika pete, unamfanyia karamu. Alikuwa na right ya kucomplain, lakini baba hatuoni akifanya hivyo. Hata wakati tumetanga mbali na yeye, hata wakati hatukuwa tunajenga kama Nehemia, hata wakati ambapo tulikuwa sisi ni kubomoa, baba bado anatupenda. Sijui tumetanga mbali na baba yetu kiasi gani. Jambo la kwanza ni kumrudia baba yetu ambaye ndiye kiongozi wa familia hii yote ya hapa duniani. Yeye ndiye mwanzilishi wa familia tangu Adamu na Hawa, wote familia zote Mungu amekuwa akisimamisha. Mungu amekuwa akituambia tuweze kurudi nyumbani, tuone mahali kuta zimebomoka, tuone mahali tulihusika katika kubomoa kuta, tuone mahali ambapo tumehusika katika kudiscourage wengine waliokuwa wakijenga. Tuone mahali kama ni mume, kama ni mke, kama ni mtoto, kama ni nani ambaye alikuwa katika sehemu na ya kubomoa, tuanze kupinduka na kuwa watu wa kujenga. Baba anatungoja tunapofanya matengenezo katika familia zetu. Jambo la pili, we'll fight for our relationships. Hapo ndipo tumesomewa katika Nehemia 4 verse 14 ya kwamba vijana, watoto, zote tunahusika, na tunaambiwa ya kwamba Hii ni wakati ambapo ni wa kufight for our homes, wa kufight for our families. Kuna wakati ambapo Mungu anasema stand still uone nikifanya jambo. Huu si wakati wa kukaa na kungojea, ni wakati wa kufight for our relationships, wa kufight for our families, wakati ambapo ni wa vita, wakati ambao shetani halali akijaribu kuharibu familia. Ukifuata mambo ambayo yanaendelea, utakuta ya kwamba shetani yeye halali usiku na mchana. Na ndiposa Nehemia akaona hivi ya kwamba hata usiku hawa adui si kuongea tu anaongea, inaweza kuwa hawa wanaweza kuja na wabomoe kazi nzuri ambayo tumefanya mchana. Akaweka walinzi mchana na usiku. Alipokuwa anajenga akajua hapana, tunapoinama hivi tukijenga, adui anaweza kuja abomoe ukuta ama atuue. Wakawa na silaha, wengine wanaangalia na wengine wanaendelea kujenga. Ni wakati ambao ni wa kuwa alert, kuona mahali ambapo tutashikilia familia zetu, mahali ambapo kuta zimeanguka. Juu tujue shetani anaendelea kupigana na familia, na sijui miaka inayokuja familia zitakuwa zimekaa aje. Wewe ndiye Nehemia wa siku ya leo wa kutengeneza kuta, ndiyo kesho na kesho kutwa kuwe na familia ambazo Mungu alipangia. Napoendelea kumalizia, ni wakati ambapo ni wa kujenga na wa kuprotect. Verse 16, Nehemia 16 na 17.
14 verse 16.
4, Nehemia 4 verse 16 na 17.
4 16. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dari, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Na nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie. Mungu wetu atatupigania.
Okay, asante. Hakikisho ni ya kwamba Mungu wetu atafanya nini?
Atatupigania.
Atatupigania hata siku ya leo. Himizo ambalo ninazidi kuhimiza ni ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutupigania.
Amen.
Hiyo regardless ya lile ambalo unapitia. Familia zimekuwa na changamoto nyingi za maugonjwa, za kukosa fedha, kukosa chakula, jua saizi limewaka, lina affect familia nyingi sana. Kuna watu wengi sana wamelala njaa siku ya leo. Jua linapowaka namna hii, familia nyingi zinapitia mapito ambayo ni magumu. Hata wewe labda kuna lile ambalo linakusumbua katika familia. Wewe ungeulizwa kama Nehemia na mfalme, kuna yale mengi ambayo ungeyasema. Ungesema kuhusu mume wako, ungesema kuhusu watoto wako, ungesema kuhusu school fees, ungesema kuhusu kuta ambazo zimebomoka, ungesema hapana, hata freedom ya worship kuja hapa ni shida. Kuna mambo mengi ambayo ungeweka. Hayo yote Mungu anayaona na anayasikia. Sijui ni ombi gani ambalo ungeweka kwa Mungu wetu. Unapofikiria kuhusu familia yako, unapofikiria kuhusu the larger family, your clan, relatives, huko nyumbani Geshagi, uweze kufikiria uone ni kuta gani zimebomoka. Zamani watu walikuwa wanapendana. Je, bado upendo huo uko? Ungependa kurudisha upendo huo namna gani? Ujue wewe ndiye Nehemia, utarudisha uhusiano huo, utarudisha upendo huo, utarudisha jambo hilo. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa na mikono miwili, mkono mmoja unashika mawe, mwingine unashika panga. Mason walikuwa wanaweka panga hapa. Hebu angalia Mason kazi yenye anafanya. Tools za Mason ujue si ati ni kafiro peke yake, ako na nyundo, ako na nini. Mason una imagine akijenga ukuta kama ule, nini alikuwa anahitaji? Na ujue ukuta umetoka floor, umetoka kwa floor umepanda mahali maadui wanakujia ni huko juu. Kwa hivyo fundi huyu ako juu mawe kama hiyo ya tano labda, na anakaa na nini, na upanga, na anakaa na kafiro, Na anakaa na nyundo na anaitisha mtu wa mkono mawe. Ilikuwa ni kazi ngumu. Wewe hauna kazi ngumu kama hiyo. Hauhitaji kujenga jinsi alivyokuwa anajenga. Wewe labda ni whistleblower. Kunaambiwa ya kwamba kuna wenye walikuwa wanapiga nini?
Baragumu.
Baragumu. Wewe labda ni upende tu na Bible. Wewe labda ni uende tu na wimbo. Wimbo kama jinsi wanakwaya wanaimba hapa, familia iweze kusimama. Wewe labda ni ubebe tu wimbo, uende na neno moja, utembee katika familia ya jirani, uambie Mungu anawapenda. Kazi ambayo umepewa, mkono moja ni panga, panga ambalo ni neno la Mungu, mkono mwingine ni wimbo, labda ni wimbo na jambo ambalo litajenga na litaprotect familia. Uko na wajibu wa kufanya katika familia yako, katika familia yangu, katika familia yako, katika familia ya mwenzako. Mtu mmoja akasema ya kwamba hapana, nimekasirishwa sana na familia ya Ukristo, ya kanisa. Kanisa hili limenikasirisha sana. Kulikuwa na jambo walikuwa wanafaa kwenda kuangalia mgonjwa, walikuwa wanafanya jambo fulani. Kiongozi akamuuliza, niambie haswa ni familia gani hizo zilikuwa ziende? Niambie haswa ni familia ya nani ambayo ilikuwa ihusike katika kwenda kufanya jambo hilo. Huyo mtu akanyamaza, akasema ni mimi nilifaa niende. Kuna watu ambao wanaona wengine hawafanyi, wengine hawafanyi. Yawezekana tuko na mgonjwa, wewe unajua tuko naye, lakini ulifanya juhudi gani ndiyo kanisa liweze kuhusika? Wewe mwenyewe ni pati ya familia ya kanisa hili. Unapoisema ya kwamba haifanyi, ni wewe ujipoint ya kwamba mimi kama kanisa, mimi kama familia ya Theta, ya Murera, sijafanya ya kutosha. Ninahitaji nifanye ABCD. Tunapolenga kanisa, ujue kanisa ni wewe na mimi na mwingine. Kwa hivyo zote tumehusishwa katika familia hii. Jumla ya mwisho katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25 hadi 29. Tunaambiwa kuhusu familia ambayo inalinganishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alipenda kanisa, akalikufia, akawa amejitoa, amependa familia hii ambayo sote tumehusika na mpaka ikamfikisha msalabani. Katika Waefeso 5 mstari wa 25 hadi 29.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo navyo alivyoilipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Endelea.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote bila kuulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi ninanena habari ya Kristo na kanisa.
Waefeso 6:1 pia.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Bas.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Wakolosai 3:21.
Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utakatifu.
Kolosai.
Oh, samahani.
Colossians.
3:21. Imefika 18. Aha. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa.
Okay, asante. Paulo alizungumzia kila mmoja katika familia. Akaanza na wazee, akaanza na akina mama, akaenda kwa vijana, akaenda kwa watoto. Kila mmoja wetu ako na sehemu Na sijui ni kwa nini wazee wanaambiwa wasichokoze watoto na wamama ndio wanachokoza watoto zaidi. Eh? Lakini kila mtu wako na sehemu, asimkasirishe mtoto. Enyi watoto mmeambiwa mfanye nini?
Watiini,
Watoto mmeambiwa mfanye nini? Enyi watoto,
watiini wazazi wenu,
semeni vile neno la Mungu linasema, enyi watoto
watiini wazazi wenu katika Bwana.
katika Bwana, maana
Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
ili mpate kufanya nini? Sasa nyinyi watoto mkitaka kuwa na miaka mingi, mkuwe wazee kutuliko, muendelee kuwatii nani?
Wazazi.
Wazazi wenu. Hii ndiyo amri ambayo iko na ahadi, ambayo inazungumzia watoto vizuri. Jui, watoto kuwatii wazazi. Unapoambiwa fanya ABCD unafanya bila kunung'unika. Unapoambiwa uwe ufanye ABCD usaidie mzazi. Ukumbuke miaka yote hiyo kabla uzaliwe mtoto. Eh? Watoto halo? Halo watoto? Ukumbuke miaka hiyo yote wazazi wamewalea, wamewatafutia chakula, wamewapea nguo, wamekuwa na kazi mingi kujitafuta school fees, na ile unaambiwa tu ni kutii wazazi wenu. Ama watoto kuanzia leo na kuendelea, tubadilishe kazi, eh? Muwe ni nyinyi mnatafuta chakula na pesa, wazazi waende shule. Eh? Wangapi wangependa ikue hivyo? Eh? Nani wangependa ikue hivyo? Sam. Eh? Naitwa Sam. Eh? Ungependa ikue hivyo? We, nyinyi wazazi waanze kwenda shule, wanabeba bagi na wanaenda CBC hiyo mnasema. Wanafanya zile mnafanya, na nyinyi muwe mnaenda kazini, mnaleta pesa na mnaleta chakula, mnapikia wazazi, mnawafulia nguo, mnafanya mambo hayo yote. Nao wazazi kuanzia leo waambiwe, enyi wazazi, watiini watoto wenu katika Bwana. Eh? Mngependa ikuwe hivyo? Ingekuwa mungeweza hiyo, lakini Mungu akaona nyinyi watoto hamuna nguvu ya kwenda kazi, kutafuta pesa, kupika, kufua nguo. Enyi watoto wafanyeni nini? Watiini wazazi wenu. Kutii kuna cost pesa ngapi? Eh? Kuna cost pesa ngapi? Hakuna pesa kuna cost, si ndio? Kutii tu, enda uniletee maji, enda unifanyie hivi, na ni katika Bwana. Yale yote wazazi wanawaambia katika Bwana, hayo yote hawasi kuwasumbua, ni kuwatii wazazi wenu katika Bwana. Na hayo tunaambiwa ya kwamba mtabarikiwa, mtaishi vizuri. Na ukumbuke watoto, halo, nataka kuambia ukweli mmoja. 20 years inakuja na nyinyi mtakuwa, Bible hii inasema, enyi watoto watiini, nyinyi ndio mtakuwa wazazi.
Wazazi
Sasa watoto wenu wataambiwa hivyo. Just imagine hawa wazazi kuna wakati waliambiwa, enyi watoto, huyu alikuwa mtoto, huyu mnaona hapa. Eh? Anaambiwa wewe mtoto, na bado unajua hata saa hii yako na mzazi ndio. Anaambiwa mtii mzazi wako katika Bwana.
wazazi wako,
Hii Bible inaongeleshanga mtu kila wakati. Ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, nawe siku moja utakuwa mzee. Uambiwe wewe mzee, usichokoze mtoto wako.
wako,
Eh? Sasa hii unaambiwa wewe mtoto mtii mzazi wako, na wewe utaambiwa wewe mzee usichokoze mtoto.
wazazi wako,
Kwa hivyo sasa hao wazee wenye wako hapa wanazungumziwa, wanaambiwa msichokoze watoto wenu. Kwa hivyo nani wana inasema nini, inatumia jina gani? Wake. Watiini? Hapana, inawaheshimu.
Waume zenu.
Kila mtu amepewa role yake. Ujue ya kwamba kila mtu afanye sehemu yake. Kwa hivyo neno la Mungu siku ya leo linataka tuwajibike katika familia zetu. Mahali ambapo ukuta ulikuwa umebomoka, kama hukuwa unatii, uanze kufanya nini? Kutii. Kama hukuwa unaheshimu mume wako, uanze kufanya nini? Kumheshimu. Kama ulikuwa unakosa kumpenda mke wako, uanze kumpenda. Kila mtu aangalie ukuta ambao umebomoka katika sehemu yake. Na zote tunajua ya kwamba katika changamoto ambayo yoyote tunapitia, Mungu wetu ako tayari kutujibu, ako tayari kutufanyia yale yote ambayo tutamuomba. Kwa hivyo siku ya leo tutakapokuwa tukimaliza, ufikirie hitaji ambalo uko nalo katika familia yako, katika watoto wako, katika mume wako, katika jambo ambalo unasikia linakufinya kabisa.
Lile ambalo unasikia ukuta huo ningependa uweze kutengenezwa, ukuta huo ningependa uwe wa kurekebishwa. Unapofikiria hayo, tutakapokumalizia wimbo wa mwisho, tutakuwa na ombi spesheli kwa ajili ya familia zetu. Halafu tukumbuke ya kwamba ukuta huo hautajengwa na mtu mwingine yeyote. Wewe ndiye unajua shida iko wapi, ungependa ukuta huo ukae aje. Nehemia in fact alijua hata kama siko huko, ukuta unafaa usimame. Inafaa huko Yerusalemu kuwe na gate. Unajua ya kwamba hata kama wewe hautakuwa hapo, watoto watasoma, watakula, watalala, watafanya nini, kutakuwa na maombi. Hayo yote umake sure unajua kile kinachohitajika katika familia yako hiyo ndogo, your extended family, hapa kanisani, zote tunajua. Kama sasa tuko na vision ya kwamba hapa kunafaa kuwe kanisa kubwa, na wewe ndiwe either whistleblower ama wakubeba silaha ama wakujenga. Wewe uko na sehemu yako. Kila mtu awe na sehemu ambayo Mungu atamsaidia kufanya, na Bwana wetu aweze kutubariki.